Chief Justice tunamheshimu, wakati alichukua kuwa kama Chief Justice, Mumo aliresign pale Nairobi Water, mahali ilimpa kazi, akaenda kidogo KBC, baadaye akakuwa kwa Chief Justice. Najua hiyo itamwendea vizuri, najua atafutwa kazi, lakini hata akifutwa kazi tutamtafutia kazi mimi na ndugu yangu Hassan Omar na Hasla. Kwa sababu kuna mahali inafika, mlera ile kanda ya judiciary, kuna mahali inafika Kenya inakuwa kubwa kushinda Sonko na kushinda interest za mtu binafsi. Inabidi lazima tuwe tunaongea ukweli, kwa sababu kama ufisadi unaweza kuwa judiciary, mtu ako na muscles kama mimi naweza dhulumiwa kihaki. What about other 40 million Kenyans? Ama wacha Kenya, watu wa Mombasa. Kuna mawido wengi, wajane wengi wamenyang'anywa mashamba hii Mombasa. Mabwenyenye wameonea watu wa Mombasa, wamewavunjia manyumba bila hata kuwalipa fidia. Lakini wacha nikuje kwa hilo swala. Michael Mumo ni chief advisor wa Martha Koome Chief Justice, na alinigusia akaniambia ile dhuluma ambayo imefanyika yeye hawezi kubali. Mimi katiba ilinisaidia kama vile Mkenya wote yule, kama vile ilisaidia Senator Karungo, kama ule mfungwa wa Azimio ambaye ako kwa ballot, ambao mahakama imempata na hatia ikamfunga miaka 67 kwa ufisadi, akaenda jela, akavaa zile nguo za kunguru, akaanza kula maragwe, akaanza kulima, lakini katiba ikamsaidia. Ako na appeal, ametoka, alimaliza term yake ya bunge, na sasa yeye ni mbunge Azimio kule Sirisia. Sitaki kutaja jina, nyinyi nadhani waandishi wa habari mnamjua ni nani. Na mimi nilifuata sheria vile huyu mbunge wa Sirisia alifuata sheria, nika appeal. Senators wenyewe wakifunga Senate juzi walisema impeachment ya Governor Sonko ilikuwa ni ya dhuluma, tulilipwa kila mtu milioni 3 tumpeleke nyumbani. Akina Mazayo waliongea, si mimi. Hiyo ilikuwa ni bado ya ushahidi wangu. Bado kulikuwa na ushahidi wa jaji fulani, sitaki kutaja jina lake, vile alikuwa amemess na ushahidi wangu kule kwa mahakama. Ule ushahidi wote tulikuwa nao. Jaji anasema milioni yangu ni kadhaa, ya mwenzangu ni kadhaa, na amepatwa na nakala. Na ushahidi wangu nikapeleka kwa DCI, nikapeleka kwa Martha Koome mwenyewe, nikaenda nikatestify, tukamshika. Martha Koome akaandikia Uhuru, huyu ni mfisadi. Uhuru akamfuta kazi. Kwa hivyo mimi siko hapa kujitetea, lakini nawaambia iko shida kwa judiciary, iko shida kwa Martha Koome. Mumo aliniambia na nilifanya uchunguzi nikapata Martha Koome na Martha Karua walinunua plot pamoja pale Nairobi Roslyn, ni majirani, nyumba moja. Baada tu IEBC iliniclear, nikapewa cheti usiku wake Martha Karua, na niko tayari kutoa ushahidi kwa koti yote ile, alienda kwa nyumba ya Martha Koome. Na kabla ya hapo Martha Karua, nilikuwa Wilson Airport nikingoja Stephen Kalonzo Musyoka na baba walikuja wakanivalisha kofia, wakaniambia sikiza, unga mkono Abdul Swamad. Kamwambia hapana, mimi nawaheshimu, mimi siwezi piga wananchi wa Mombasa bei, lete gharama zako za campaign tukulipe. Nikamwambia mama hapana, baba, mimi namuita babu, babu hapana, siwezi kupiga bei wananchi wa Mombasa, siwezi kuwa shakbal, mimi naenda mpaka mwisho. Baada ya kukataa hayo, walikasirika, wakaita Martha Koome, niko tayari kutoa ushahidi kwa mahakama yote ile.
Haya basi, mtazamaji, hayo ni madai ya Sonko ambaye anazungumza hapo pamoja na wenzake wa UDA, lakini kwa sasa tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi.
Na nafikiri Frida, kabla ya pumziko, ni vizuri kutaja kabisa kwamba hatuna ithibati ya hayo madai yake, na itakuwa ni vyema labda kama atazungumza anawataja wakiwepo ili kuweza kujitetea kwa njia yoyote. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia baadaye mwanahabari mwenza Kevin Mtaya akitupatia labda tathmini yake baada ya kupata sauti na kauli za aliyowataja. Ila kwa sasa pumziko fupi.